Katika tutorial iliyopita tulisoma vitu vichache kuhusu HTML. Tuliangalia HTML ni nini na wapi inatumika na vipi inatumika. Tulijaribu kuangalia kwa uchache na nikajaribu pia kugusia kuhusu mazingira ambayo tunaweza tukayatumia kuandika hizi HTML code. Sasa katika moja ya mazingira au zile text editors ambazo nilizungumzia ilikuwa ni Sublime Text, na hii ndiyo ambayo nitaitumia katika mtiririko huu wa hizi tutorials. Sasa kama unataka kudownload basi tembelea hii website inaitwa sublimetext.com, click hii download button, au unaweza click hapa utapata version ya pili. Kuna version mbili, kuna version number 2 na number 3. I mean kuna Sublime Text 2 na kuna Sublime Text 3. Mimi nitakuwa natumia Sublime Text 3, lakini zote mbili ni the same, almost the same. Kwa hiyo utachagua ile ambayo unaitaka, then tutaendelea au utaungana nami katika tutorial hii. Sasa basi, labda nieleze tu kwamba kwa nini nakwambia kwanza udownload hii kitu, kwa sababu kujifunza kwa kupractice ndiko kuzuri zaidi, kwa sababu kama utakuwa unasikiliza tu bila kupractice haitakusaidia. Yani kwa maana kwamba kwanza hautakumbuka kile ambacho nitakufundisha. Utanisikiliza na utanielewa, lakini hautaweza kuja kuandika kodi. Sasa vizuri zaidi kama utakuwa umeinstall hiyo Sublime Text. Na ukifungua Sublime Text inaonekana kama hivi hapa nilipofungua sasa hivi. Sasa basi, siku ya leo kama tulivyosema, tutaanza kuingia ndani zaidi kuhusu HTML, na labda kwa kukupa tu introduction nifungue somo la leo ambayo tumesema hapa ni HTML documents. Sasa tunaposema HTML documents tunamaanisha nini? HTML documents ni document yoyote kama ilivyokuwa text. Kama unaweza ka create file, suppose ume create file ambayo umeita ni text file. Text file tulisema kwamba inakuwa na extension ambayo ni .txt, na tukasema kwamba HTML document inakuwa na extension ya .html. Sasa kama unataka kuandika HTML kwenye document fulani, kitu cha kwanza tunasema lazima ustart au uanze na hii text ambayo tumeandika hapa, kwa maana lazima uanze na doctype HTML. Hii ndio inaashiria kwamba hiyo document yako ni HTML document. Kwa kama ukifungua website yoyote, ambapo kama ukirefer katika tutorial iliyopita tulifungua baadhi ya websites, tukaona kwamba katika tags ambazo zinaonekana ukiclick view source, labda nikuonyeshe hapo kwa kifupi. Kama ukiclick, ukiright click alafu ukafungua page source, katika moja ya tag ambazo zinaonekana ni hii ya kwanza juu kabisa ambayo imeandikwa doctype HTML. Kwa nini imeandikwa hivi? Kwa sababu hii ndio inaonyesha kwamba au inamfahamisha browser kwamba hii document ni HTML document. Kwa hiyo unapokuwa unaandika HTML, make sure kwamba kitu cha kwanza cha kukiandika ni doctype HTML. Na baada ya hapo tunasema kwamba lazima uanze na tag ya pili. Tuseme kwamba baada ya hii doctype, tag itakayofuata lazima iwe ni HTML, ambayo hii tunaita ni starting tag, tag ambayo inaanza, na lazima iishie na HTML, na hii itakuwa ni tag ya mwisho. Kwa hiyo kama nikifungua mfano kwenye hii website, utaona kwamba hii ndio tag inayofuata imeandikwa HTML, na mwisho kabisa inafungwa kwa tag ambayo inaitwa HTML. Kwa hizi ni lazima katika HTML document ya aina yoyote. Lakini pia tunasema kwamba ile visible part, ile part ambapo tutakuja tunaziandika element zetu, ambapo nitakufundisha pia katika hii tutorial, tunaposema HTML elements tunamaanisha vitu gani. Zile element tunaziandika katikati ya body tag. Kwa maana yake kuna div tatu za msingi tumeziona. Kwanza unatakiwa uwe na doc type. Kwa hiyo nasema uwe na doc type. Baada ya kuwa na doc type, hatua ya pili ambayo unatakiwa ifanye ni ku create HTML. Kwa maana uta create hizi tag mbili, kutakuwa na HTML tag ambayo inafunga na kufungua, I mean inafungua ambayo ni hii hapa, na hii tag ya pili ambayo ndio inafunga. Tofauti ya tag ambayo inafungua na kufunga ni kwamba hii ya pili inakuwa na slash kama unavyoiona hapa, kuna slash imewekwa hapa. Kwa hiyo tutakuwa na doc type, tutakuwa na HTML, alafu na kutakuwa na body tag ambayo yenyewe itakuwa ni ndani ya HTML document. Sasa bila kupoteza muda, labda nifungue project yetu. Kwa hiyo nimefungua Sublime Text, hii text editor yetu, na nitakachokifanya kwanza nita create project. Kwa hiyo nina folder nimetengeneza linaitwa tutorials, na hapa nime create folder inaitwa learn HTML, au kwa kuwa tunaanza naweza nika create folder mpya nikasema kwamba tunaita jifunze HTML. Kwa hiyo nime create folder mpya, na ili niweze kuifungua kwenye project yangu na drag, alafu nakuja naleta kwenye ile Sublime Text na iachia hapa. Nikiacha document yetu inakuwa imefunguka kama unavyoiona.
Hatua itakayofuata ni kuanza sasa kuandika. Kwa hiyo nitasema kwamba na right click alafu na create new file. Hili file nalipa jina, kwa tuite index.html. Unaweza ukalipa jina lolote unalotaka. Nimeita index.html. Baada ya hapo nimepata file kama hilo ambapo ndani sijaandika kitu. Kwa hiyo naanza kuandika HTML code. Sasa kwa sababu natumia Sublime Text, ninaweza kuandika kama if, naweza nikaandika kwa style hii, nikaanza kuandika pa doc type, baadaye nikaandika HTML then tukafunga. Lakini kwa sababu mimi kuna plugins ambazo nazitumia zinanisaidia kuandika kwa haraka. Kwa hiyo naweza nikaandika tu HTML alafu nika click tab nikapata kitu kama hiki. Lakini nakushauri kwanza jifunze kuandika mwenyewe, jifunze kuandika tag moja baada nyingine. Kwa hiyo utakapokuwa na practice, andika doc type then HTML, alafu utakuja utafunga ile tag yetu div tag, na usisahau kuna hiyo alama ya mshangao kule mwanzoni. Kwa hiyo hii itakuwa ni inaonyesha kwamba hii document yetu ni HTML document. Alafu baada ya hapo utaandika zile HTML na vitu vingine, lakini mimi naandika kwa haraka. Kwa hiyo kama unavyoona hapa tuna doc type ambayo tumesema kwamba kazi yake ni kufungua hii document, kuonyesha kwamba document yetu ni HTML document. Alafu tuna tag ya kwanza ambayo ni HTML na hapa tumeifunga. Alafu tag inayofuata tunaita ni header tag au head tag. Head tag tutakuja kuiona kazi yake hasa ni nini, lakini kwa kifupi tunaweza nikakwambia kwamba kazi ya head tags ni kuweka tags ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuweka information mbalimbali kuhusu website yetu. Kwa mfano tutakuja kuona title ya website au title ya hiyo document yako tunaiandika kwa kutumia title tag ambayo yenyewe inatakiwa lazima iwe ndani ya header tag, kwa maana kwamba lazima iwe ndani ya head. Alafu kuna vitu kwa mfano tutakuja kusoma kuhusu CSS. Kwa mfano tukiwa tunataka kutumia CSS document fulani, let's say tunataka kutumia Bootstrap, tunataka kutumia faili ambalo ni la CSS au tunataka kutumia faili ambalo ni la JavaScript. Sasa lile faili ni separate file, kwa maana kuna faili huku pembeni tumelitengeneza linaitwa let's say style.css au kuna faili lingine linaitwa script.javascript, script.js. Sasa hili faili ili niweze kulitumia natakiwa nifanye link, ni link yani, ni link ile faili. Nilichukua ile faili niliingize kwenye project yangu. Kwa hiyo nitatumia hii kitu tunaita link tag. Hii link tag kazi yake tutakuja kuiona baadaye ni kwamba itachukua lile faili. Kwa mfano faili letu linaitwa style.css, kwa hiyo utaandika hapa style.css, alafu then unaweza ukatumia zile class ambazo au IDs ambazo zitakuwa ndani ya hili faili letu. Inawezekana usinielewe ninachokimaanisha kwa sasa hivi, lakini ondoa shaka kwa sababu hii ni kitu ambacho tutakuja kukisoma katika masiku ya mbele. Nachotaka nikieleze hapa ni kwamba hii head tag ambayo tumeandika hapa inachukua information special kwa ajili ya page yetu. Kwa information kama vile title, kwa maana kichwa cha habari cha website yetu. Inachukua pia information kama vile CSS, inafanya link to CSS file au inaweza ikafanya link to JavaScript file. Kwa hiyo unaweza ukawa na kitu kama hiki, alafu hapa tunaandika source ya faili letu. Ukiandika source ya faili letu then unaweza uka refer hapo file inaitwaje. Kwa hiyo tuseme let's say ni script.js. Kwa hiyo utaandika kitu kama script.js, kitu kama hiko. Kwa hiyo hizi data zote hizi link na script zote zinakuwa zinaingia ndani ya hii tunaita head tag. Kwa hiyo kama tukifungua ile website kwa mfano, ni kuonyeshe mfano wake. Tukirudi juu kabisa huku utakuja kuona kwamba kama nilivyosema hii ndo HTML alafu hii ndo head tag. Sasa hii head tag ukiangalia imeanzia hapa alafu imefungwa huku chini. Kwa hiyo imekuja imefungwa hapa. Kwa hiyo imeanzia pale juu na imekuja imefungwa hapa chini. Sasa ukiangalia kile ambacho kimeandikwa humu ndani utakuja kugundua kwamba kwanza tuna title ya website yetu kama inavyoonekana hapo. Alafu baada ya hapo tuna hizi meta tags ambazo nitakuja kukuelekeza zina kazi gani katika tutorial za mbele. Baada ya hapo kuna hizi links kama nilivyokueleza hapo, kwa maana kwamba kwa mfano hii sasa amelink to hii file fulani ambapo kwa hapa inaonekana ni RSS. Alafu baada ya hapo amelinki kwa mfano hii tunaita style sheet ambayo ni CSS. Kwa kesi hii amechukua ni font kutoka Google kama unavyoona hapo.
alafu tena kuna meta tags, alafu akaanza kuandika hizi script. Sasa hizi information zote ameziandika kwenye header tags au kwenye head tags. Kwa hiyo unachotakiwa kujua hapa ni kwamba head tag tunaweka hizo information za namna hiyo. Baada ya hapo tunayo hii tag ambayo tunaita body tag. Sasa kama tulivyosema hapa mwanzo kwamba body tag ndio ile visible part ya HTML yetu, au kwa maana ile part ambayo sisi sasa tunaweza tukaandika kodi zetu na zikawa displayed kwenye browser. Kwa hiyo kodi zetu zote hizo tunaziandika kwenye hii body tag. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa hivi, narudi kwenye hii file yetu, alafu nalisave ile file, nalisave kama hivyo, alafu baadaye na right click nasema open in browser. Kwa hiyo nitalifungua ile file kwenye browser tuone linaonekana vipi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimefungua hapa, kama unavyoona ni empty file, hamna kitu kinachoonekana, na kama niki right click nikabonyeza hii view page source, utaona kwamba tulichokiandika kule mwanzo ndicho ambacho kinaonekana. Sasa kwa sababu hizi faili sisi hatuzihitaji kwa sasa hivi na hatujaziandika, mimi nazifuta. Alafu nitakachokifanya kwenye title naandika hapa jifunze HTML. Kwa hiyo nikisave alafu nikaja nika refresh hii page yetu, utaona huku title juu imebadilika, sasa hivi imeandika jifunze HTML. Sasa hii ndiyo structure ya HTML. Kwa hiyo unapotaka kuandika kodi za HTML, jambo la kwanza la kujua ni kwamba lazima page yako kwanza uanze na hizi kodi ambazo nimeziandika hapa. Na kama nilivyoeleza, kodi moja baada ya nyingine ina kazi gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi ukiweke kichwani, kwa sababu ni kitu ambacho utakitumia almost all the time. Sasa basi, baada ya hapo tuangalie sasa vitu gani ambavyo tunaweza tukaviandika ndani ya hii body tag, kwa sababu tumesema kwenye body tag ndio eneo ambalo tunaweza tukaweka element ambazo zinaweza zikaonekana sasa kwa mtumiaji wa kawaida. Mtu akija kwenye browser yetu, naposema browser namaanisha kitu kama hii Chrome. Mtu akija sasa anaweza akaona kitu fulani hapa. Kama unavyoona kwenye hii website, umekuja hapa unaona kuna maandishi maandishi ya namna hiyo, kuna hizi, kuna picha, kuna button mbalimbali hapa. Sasa vipi tunaandika? Vipi tunaweka hizo content? Kwa hiyo hapo utaona kwamba tuna haja ya kujua kitu kinachoitwa HTML elements, na nimeandaa hapa baadhi ya titles ambazo tutazidiscuss. Kwa tunaposema HTML element, HTML element ni kitu gani? Sasa basi labda niseme hivi, HTML element ni kitu chochote au ni muunganiko wa kitu ambacho tunaita tag, ambao nishakufundisha tag ni kitu gani. Kwa hiyo tuna tag za aina mbili tumesema, tuna tag ambayo inafungua alafu na tag ambayo inafunga, na tukasema kwamba tofauti ya tag inayofungua na kufunga ni hii slash ambayo tumeiweka hapa, na humu ndani huwa tunaweka content. Sasa kwa ujumla wake kutoka hapa, yani kutoka hapa mwanzo mpaka huku mwisho, hii kitu chote hiki ndo tunaita HTML element. Kwa hiyo kwa mfano tutakuja kuona unaweza ukawa na let's say paragraph, unataka kuandika paragraph. Kwa hiyo utaweka p tag ya kufungua na huku utaweka p tag ya kufunga. Hii itakuwa ni slash. Baada ya kuweka p tag ya kufungua na kufunga, hapa katikati utaandika hiyo paragraph yako. Kwa hiyo this is my paragraph kwa mfano. Sasa hii content nzima ndo tunaita element. Sasa ukiangalia hapa nimejaribu kuonyesha baadhi ya elements ambazo tutaziangalia sasa hivi. Element ya kwanza tutakayoangalia tumesema ni title, na kama nikirudi hapa nyuma, title tushaisoma, tumesema kwamba title kazi yake ni kuonyesha title hapa juu, kuonyesha kichwa cha habari cha web page yetu. Baada ya hapo tumesema tunayo body tag ambayo pia tumeshaisoma body tag na kazi gani. Kwa hiyo hii title tumeshaisoma na body tag tumeshaisoma. Baada ya hapo kuna vitu tunaita headings. Heading tags tunaziandika kwa kutumia h symbol. Kwa hiyo unaweza kuwa na h1 na uandishi wake mara nyingi inakuwa ni unakuwa na let's say h1, alafu huku mbele inakuwa inafunga. Kwa hiyo nimefungua kwa kutumia h1 tag, nimeandika hapa h1, alafu na huku nimeandika h1 ambapo nimefunga kwa kutumia hii slash. Alafu hapa naweza nikaandika maelezo yote, naweza nikasema hii ni h1 tag. Nikisave alafu nikaja nika refresh, nikirefresh hapo utakuja kuona kwamba nilichokiandika pale kimekuja kimeonekana hapa. Kwa hiyo h1 tag ni just kazi yake ni ku display maandishi ambayo unakuwa unaiandika ndani yake, lakini utakuja kuona tofauti yake ni nini baada ya kuandika tag za aina nyingine. Kwa hiyo hii tunaita h1 tag, lakini pia tunayo h2 tag. Kwa hiyo labda nitoe mfano hapa, niandike hapa, nibadilishe hii niite h2. Kwa hiyo ninachokifanya hapa naandika hii ni h2, Alafu na save na kuja na kuonyesha hapa. Nikionyesha hapa niki refresh page yangu utaona kwamba kuna tofauti sasa hivi kati ya H1 na H2. H2 ni kama ile H1, lakini tofauti ni kwamba maandishi sasa hivi yameanza kupungua. Lakini kama tukiendelea zaidi tukasema let's say to display H3, ambapo nikiandika hapa H3 nika refresh page, utaona maandishi yanazidi kupungua zaidi. Na kama tukiandika H4 mpaka H6, kwa hiyo tunaandika H4, H5 na H6. Kwa hiyo nimeandika H4, H5 na H6 na kuja na refresh hapa, utaona tofauti yake kwamba hii ndio H1 na hii ni H2 na hii ni H6. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba kadri unavyozidi kwenda juu, kwa maana kwamba kutoka H1 kuja H6 ndivyo ambavyo maandishi yanazidi kupungua in size. Size yake inazidi kupungua. Kwa hiyo naposema andika H1 tag, H1 maana yake ni kwamba maandishi yatakuwa ni makubwa zaidi. H2 yanakuwa yanapungua, H3 yanazidi kupungua, H4 yanazidi kupungua na H6 ndiyo yamefika mwisho. Kwa maana yake tuna H1 mpaka H6, hatuna H7. Ukiandika H7 haitakupa response yoyote. Kwa maana kwamba let me give you an example. Acha niandike hapa H7 au niandike, yani ukiandika kitu ambacho hakipo, kwa mfano tuandike hii H65, alafu kija ukirefresh hapa just ina produce something else. Kwa mfano nikiandika hiyo ni H65, alafu nikija nikaandika tena H6, kwa mfano tuandike H61, nikaja nika refresh, utaona kwamba maandishi haya yanafanana. Kwa nini? Kwa sababu kama ukiandika tag ambayo haiexist, kwa mfano hii H61 haipo au 65 haipo, kwa sababu heading tags hizi ndo tunaita heading tags. Sasa heading tag huwa inaanzia H1 mpaka H6. Sasa kama ukiandika kitu ambacho hakipo, mara nyingi inakupa default ambayo kama ulivyoiona hapo, yani kwa maana kwamba inakupa maandishi ambayo ni just hayapo katika H1 wala H6, lakini ni default maandishi, inategemea na fonti ambayo web page yako inatumia. Sasa kwa kesi hii imetupa maandishi namna hii. Kwa hiyo kadri nitakavyozidi kuandika kitu ambacho hakiexist, nitaendelea kupata maandishi yanayofanana. Sasa unachotakiwa kujua kuhusu heading tags ni kwamba tuna heading tag kuanzia H1 mpaka H6, na kazi yake ni kama ulivyoona hapa, ni kuprint maandishi, lakini kuprint maandishi katika style tofauti tofauti. Kwa kama ukiangalia kwa mfano kwenye hii website, utakuja kugundua kwamba haya maandishi size hii na size hii ni tofauti. Kwa hiyo kama nikija nika click inspect element, nikaja kuangalia hapa ametumia tag ya aina gani, utakuja kuona kwamba kwa kesi hii ametumia H2 kama inavyoonekana hapa. Hii ni H2, alafu na kama nikija hapa chini hapa utakuja kuona kwamba hii ni H3. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya H2 na H3, na ndio maana size ya maandishi unaona hapa imekuwa tofauti. Kwa hiyo ni wewe ambaye utaamua tag ipi niitumie wapi, lakini mara nyingi tunatumia katika mazingira ambayo user anaweza akaja akaona tofauti, au anaweza akaweza kutofautisha nini umekusudia katika content yako. Kwa mfano hapa kama ningetumia H3 katika hii title alafu hapa nikaja kutumia H2, haito make sense. Yani kwa maana kwamba itakuwa ni kitu ambacho ni kidogo kimekaa tofauti. Yani kwa maana kwamba kwa mfano maandishi haya nikayaandika hapa na haya nikaandika hapa juu, kidogo inakuwa ni tunasema umechanganya habari, umeweka vitu si mahali pake. Kwa hiyo hapa kama ulivyoona hapa kwamba H2 ameweka hapa juu, kwa maana kwamba haya ndio maandishi makubwa yanaonyesha ndio title yenyewe, alafu na hii ni small title. Kwa hiyo maamuzi ni yako kwako wewe mtumiaji, itategemea wapi unataka kutumia. Kwa hiyo hii ilikuwa ni heading tags. Hii ilikuwa ni heading tags kama nilivyoeleza hapa. Kwa hiyo hii heading tag tunaifuta. Kwa hiyo just ku refresh, tumesema kwamba heading tags tunaandika kwa kutumia hashtag, alafu unakuja huku unafunga. Ukifunga humu ndani tunaandika either H1 au H6. Kwa hiyo itaanza ni H1 mpaka H6. Hakuna zaidi ya hapa na hakuna below hapa. Hatuna H0 wala hatuna H7. Kwa hiyo ni H1 mpaka H6. Kwa hiyo ili kufanya tutorial isiwe ndefu zaidi, nitakatisha hapa hii video na I'll see you katika tutorial ya tatu ambapo tutazimalizia hizi element zilizobaki. Kwa hiyo thank you for watching and I'll see you katika tutorial namba 3.